Baadhi ya viongozi wa Magharibi wamezuru uga wa Bukhungu ili kukagua maandalizi ya mkutano wa kipekee wa BBI katika eneo la Magharibi utakaofanyika Jumamosi hii, wakiwaonya wale wanaopanga kuandaa mkutano mbadala mjini Mumias kwamba watakiona cha mtema kuni. Wamesema hawatakubali baadhi ya watu katika jamii hiyo kutumika kusambaratisha mkutano huo kwa manufaa yao wenyewe. Hata hivyo, mkutano sambamba ulikuwa umepangwa katika eneo la Mumias na viongozi wengine wakiwemo kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi hautaendelea baada ya kunyimwa kibali na serikali kwa kile kinachotajwa kuwa swala la usalama. Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya kufanyika kwa mkutano wa BBI katika eneo la Magharibi, maandalizi kulingana na baadhi ya viongozi wa Magharibi mwa Kenya yamekamilika katika uga wa Bukhungu, huku viongozi wakizuru eneo hilo na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Moja ya ajenda kuu ya mkutano huo kulingana na viongozi waandalizi ni kujadili suala zima la BBI.
This is a national event. It is not a county event. National leaders will be here and they will be talking to Kenyans from here, not only to Luhyas. Luhyas will be hosting.
It is now 85% complete. Ile 15% ambayo imebaki ikifikia kesho itakuwa imeisha.
Mkutano unaongozwa na magavana wanne kutoka kaunti za uliokuwa mkoa wa Magharibi pamoja na gavana wa kaunti jirani ya Trans Nzoia na kuwafanya kuwa watano.
Tuna wabunge zaidi ya 200 wale kutoka nje wanakuja, wametuambia wanataka kuja mkutano. Tumealika magavana wote 47.
Kwa waliokuwa wamepanga mkutano katika eneo la Mumias wakiongozwa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walitahadharishwa, ila baadaye kibali chao kilifutiliwa mbali na serikali ikitaja kuwa ni kwa sababu za kiusalama.
Waluhya wanafanya brokerage na siasa. Ati sasa hivi wameitwa kule Sugoi, wamepewa pesa waende waunde mkutano ya kudiscredit mkutano wa BBI. Mimi nataka kuambia hiyo pesa mtakula, lakini hakuna mkutano utafanyika. It is now time to handle mundu ku mundu.
Because wale watu wote ambao wanasema mambo ya Mumias tuna majina yao. Na hakuna mtu atatoka kwa nyumba yake. That one I can assure you for free. Atafunguliwa baada ya hii mkutano kuisha.
Kwingineko, wakiongozwa na kiranja wa bunge Benjamin Washiali, viongozi wanaopanga mkutano wa Mumias wakisisitiza kuwa wataendelea na mkutano wao licha ya kunyimwa kibali.
Going to Mumias, as I told you earlier, it is not everything that the police will agree to. We have a right, we have a permit that is being cancelled without being given a good reason.
Huku viongozi wakisisitiza kuwa mkutano wa Bukhungu ni wa kuvuna matunda ya salamu za kheri baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga pamoja na mapendekezo ya BBI.
BBI, for those people who listen, who care to listen, is our own. It's me who proposed 2017 on 1st of May that the time has come for us to revisit our 2010 constitution. We are not going to be spectators for all these years. You sit on the fence, you expect somebody to come and pick on you, come and sit here. Shenzi sana.
Jumamosi hii tarehe 18, macho yote yataelekezwa mjini Kakamega, na wasemavyo wahenga, mwenye nguvu mpishe na fahali wakimenyana nyasi upapatika. Huu ndio uga wa Bukhungu ambapo mkutano wa BBI eneo la Magharibi utafanyika siku ya Jumamosi, huku waandalizi wakisema matayarisho yamekamilika. Willy Lusige, KTN News, uga wa Bukhungu.